Jebo anaitwa nani?
Nyashinski. Ilo jina bila kula huwezi kulitamka vizuri.
Bila kuling'ata kwanza inawezekani sana. Nyashinski. Design kama anakuambia malaika, right?
Yes, ngoma inaitwa Malaika. Oh, yes.
Yeah, man. Oi, tuna kill time another beautiful Friday tukiwa tunaikaribisha nini?
Furahi day weekend inakuja mpaka next week tutakapoonana tena.
True that, true that. Sasa huku tunaikaribisha weekend kwa shangwe nyingi na mizuka mingi. I hope you guys are ready ukiwasha mpaka dakika ya mwisho na sisi kupitia 5 Select Best Show in Town. Singa nambari moja kwa vijana EastAfricaTV. What are you waiting for?
True that?
I go by the name T-Boy 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable, Groundbreaker. I represent, baby.
Sinza, aya bana. Next time nitasema hiyo Sinza yako, jisemee na Sinza yako mwenyewe.
Nasema, yani nasema daily.
I am Queen of Five Select, naitwa Shimi, naitwa Vanilla Dama. I'm gonna be with you. We gonna be with you mpaka pale tutakaposema adios.
True that.
So please anza weekend yako na sisi kwa kuangalia show mpaka pale mwishoni na onyesha comment yako tukitaka kujua maoni yako. Nadhani kati ya siasa na muziki unadhani kipi kinapendwa zaidi na kipi kina kick zaidi sana katika mitandao, katika kila kitu unachoona katika maisha yako, kinahusu siasa na muziki, unadhani kipi kina uzito kuliko kingine? Dondosha comment yako kwenye Facebook page yetu ambayo ni facebook.com/tv.tv. Nikifungua safe, usijali, nitakwambia jinsi ya kuepukana na msukumo rika, nikimaanisha peer pressure. Yeah, peer pressure.
Yeah, pure pressure.
Yes, wale watu ambao wanafanya vitu kutokana na msukumo rika, na watu wanafanya, I don't know how to explain that.
Yani pure pressure, yani mtu rafiki yako anavuta sigara na kuhamasisha na wewe uvute sigara.
Like, yeah, like no, anakuhamasisha, yes, anakuhamasisha uvute sigara ufanye.
You know? Yani anakupush.
Unafanya kwa sababu watu wengine wamefanya na vitu kama hivyo. So,
Swag nini? Ile unaona kama vile ni ujanja yani vitu kama hivyo kwa sababu rafiki zako wanafanya na unaona na wewe ufanye.
What's the name of that hairstyle yako inaitwaje?
Hivyo hivyo inaitwa.
Hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Ngoma yake ilivunja rekodi kwa kupendwa na kukua hit song kwa muda mrefu sana kwenye billboards za Marekani. Alitamba kwa nyimbo yake ya Stay With Me. Ah, ni sound kama yeye hapo eh.
Yeah.
'Cause you're all I need.
Yeah. Yeah.
Yeah, Sam Smith huyu hapo hivi. Na tu baada ya ngoma yake alimwimbia nani wake, ex boyfriend wake. Na mtu mwingine alizaliwa siku ya leo ni Yo Gotti. Yes, anafahamika kwa ile nyimbo ya DM. Actually, to be honest, yeye ndo alinifundisha maana ya DM.
Ah.
Nilikuwa sijui maana ya DM.
Big up to him.
So, big up to him, Yo Gotti is going down in the DM. Ni rapper kutoka all the way from Marekani. He's doing a good job right now. So happy birthday, guys. Au watu ambao wanashare now birthday today.
True that. Baada ya birthdays pia, shout out kwa wanangu wote ambao wanatumaga comments zao kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Design kama mnakomentisha pia. Lakini kwa siku ya leo kuna mtu mmoja ambaye inabidi ashine, atishe kinoma noma. Anaitwa Ibrahim Boniface na birthday yake ni Septemba 11. Anasoma chuo cha Singida Health College. Big up sana kwake. Design kama anakuwa ameshine leo. Timu anayoikubali kinoma noma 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 ni Chelsea. Nice. Alafu mwanamuziki anayemkubali na kumuelewa kinoma pia si mwingine bali ni Diamond. So shout out sana kwake my brother. Yeye anasema anapenda sana selfies. So what can I say? Hiyo ndio picha yetu ya siku and that's another brother got to shine. Na bichi wenzetu selector, right?
Selector.
Selector namba ni Moko, press play. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys enjoy the show kwa sababu leo ni Friday, the weekend is coming up. So I expect you guys to have more fun zaidi ya sisi, eh?
True that.
You know, I know, right?
Kwa sababu kwetu weekend ishaanza tayari.
Ishaanza ni tuna kick off.
Yeah, sure. Guys, inahusu wale watu ambao wanapenda kufanyiwa vitu vya bure bure, especially kwenye biashara za watu. Mimi waga kwa kweli mimi sipendi kwa sababu let's say account ya mtu ya Instagram ina followers wengi, lakini una biashara yako ambayo ungependa kuboost watu wajue kama una biashara yako, au ungependa kuboost followers lakini unapenda tu upostiwe for free. Yani unaambia mtu naomba tu nipostie kwa bure tu, si unanisupport, unaomba support. Unasema gani?
Support.
Unaomba support ya bure? Hapana, kwa kweli hebu tuheshimiane jamani kwenye kazi za watu. Unajua kama unaona kama Tibu ana followers wengi, umeona Shimia ana followers wengi, umeona Dogo Janja ana followers wengi, mpe hata hela ya soda basi, hata hela ya bando, mwambie tu chali yangu naomba ni support hivi, at least na kashingi 10,000 au na shilingi 15,000 nisaidie kwa hiki. Sio mikono mitupu kabisa kunaomba support, yet biashara yako ita make more money from what I'm doing for you. So tusiendekeze vitu vya bure guys, tujiongeze kidogo. That's my point.
True that. Hilo lilikuwa dongo letu la leo, lakini pia tuko na wageni studio time hapa. Ladies first. Wajiintroduce, au sio? Yeah.
Okay, so jina langu la kisanii ni Rin Marie. Inatokana na jina langu la halisi ambalo jina la kwanza ni Doreen, nikafupisha ile nikaweka Rin, na jina langu la kati ni Marianne, nikafupisha nikaweka Marie.
Corinne Marie.
Rin Marine.
Yes.
Rin Marie.
That's so cool. Pale.
Mimi naitwa Freddy. Freddy Haso, lakini Freddy jina langu la kuzaliwa kabisa, nimekuwa na wazazi wangu. Haso nimejiongeza street, wamenipa kwa sababu ya haso zangu nini, naparangana sana. Yeah, wakaniambia bana, wewe ni Freddy Haso.
True that.
Mpaka leo natumia hilo hapo.
Janjaro. Kuna watu kweli watakuwa mfahamu kweli.
Kuna tuko na kijana ambaye kijana sasa hivi ajira jipya. Kijana anayejua kupendeza kuliko vijana wote mjini. Uongo.
Mwenzangu.
Yeah, East Africa.
Bwana East Africa nzima.
East Africa nzima.
Yeah. Yeah.
What's up?
Damn.
Imekuwaje? Why? Why? Ni nani amekupa hilo taji?
Eh? Ah, unajua? Sometimes sasa bwana. Halmashauri ya kichwa changu. Na mimi mwenyewe nilikaa vizuri.
Ulikaa nayo.
Nikatizama vijana wote nikaona weupe kwangu.
So hazikuwa kiki za kwamba kuna nyimbo inakuja.
No. Haikuwa kiki.
Sababu baada ya wewe kuzungumza hayo maneno kwenye E-News, then ghafla tunaona kwamba kuna nyimbo imetoka, ukivaaje?
Kivaje?
Ina relate na vile vile mavazi yake.
Yes.
Wala haikuwa target. Kuhusu swala la mimi kupendeza hivi ndo maisha yangu. Sio kwamba nimependeza tunakuja 5 Select, no.
Yeah.
Ndo maisha yangu haya kila siku.
Eti ninapovaa nimpendeze nije Five Select.
Au sio bana? Ehe. So paka yani unajua kuna wasanii wengine unaweza kupishana nao barabarani ukahisi tu ni mwananchi wa kawaida huyu. Lakini mimi nina muonekano wa kistar, yani nikitokea sehemu sina haja ya kujiintroduce sana. Hata mzee anataka, oh, hatakuwa mwanamuziki huyu. Yeah.
Oi, we're breaking down news pia, lakini ukiachana hivyo kuna mpango mzima ambao unakuwa unaendelea, wale ambao walikuwa hawajui, right?
Yep.
Sprite Bball Kings, au sio? Ni mchakato ambao unaendelea na vijana wengi wanazidi kujiandikisha, lakini sio wao tu ambao wanafanya mazoezi.
True that.
Lakini Jumamosi hii design kama 77 usaili wa tatu utakuwa sasa kuanzia saa 4 na wa mwisho huu hapa, by the way.
Yeah, tunasajili wengine yani. Na wa mwisho. Yep.
Kwa kuanzia saa 4 design kama 77, vijana wengi inabidi mjitokeze usaili wa mwisho muweze kujiandikisha, sababu pesa ipo na inabidi uishindanie uweze kushinda, au sio?
Milioni 15 ambazo zinakuwa split kwa timu tofauti tofauti.
Lakini leo pia hapa hapa ofisini design kama tuliamua tukipiga wenyewe kwa wenyewe, tuone nani mbaya, nani anaweza, nani ambaye hawezi, nani ambaye afya yake iko vizuri, nani ambaye afya yake legelege, nani ambaye afanyagi mazoezi kabisa, nani ambaye anakeshea puli. Kama vipi? Chapo moko chapo 101. Mwana nimedanki pale, umeniona?
Na Nesta umeotea.
Nitamani nishuke na lile goli, sema kwa vile la ofisi sije nikadaiwa.
Nasema ungekudai. Ila are you sure hujaotea kweli? I think maybe we should compete.
No, basketball is my thing.
Yeah, over the phone. Like, don't we all play on the phone?
Kesho tukutane uwanjani basi.
Fresh.
Tuone nani mkali.
You do realize nyumbani kwangu nina basketball, uwanja wa basketball.
Unajua kwamba height yako pia ni matatizo.
Kwa unajua eti height yangu. Do you know Bawab mimi na yeye nimelingana naye, but he was a good nani basketballer. Hello.
Refu hapo katikati hapo imeingia.
Hapana.
Oya, zaidi kama ndo mchongo mzima huo hapo ambao unakuwa una go down.
Ah.
So, muziki umeanza lini?
Muziki nimefanya takriban miaka 3, lakini ndo single yangu ya kwanza official ambayo na release.
Why tulikuwa tukufahamu ndani ya hiyo miaka 3?
Kwa sababu sijawahi kurelease ngoma, alafu nilikuwa niko shuleni pia, so nilikuwa nashindwa kuipa full time. Now that kitabu kimeisha, pens down, Full effort kwenye mziki.
Kwa ina maana tukisema sasa hivi ndio umeanza rasmi, tuanze kuhesabu miaka sasa hivi. So, is it right?
Ndio. Yeah, that would be right.
Ni inaitwaje nyimbo yako?
Inaitwa Salamu.
Salamu. Umefanya studio gani?
Mpo Africa.
Mpo Africa. Na ni plan gani ambayo unayo wewe katika muziki?
Okay.
Plani yangu ni kufanya vizuri, kukubalika hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania.
Okay. I think we should press play tuangalie.
Excellent, yani 100%.
Exxon. Yes.
Una management ambayo anakusimamia?
Thank you.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe?
Hapana, sina. Yes, this is all me.
Na video kali nzuri. Damn.
Idea is very unique, the colors, uimbaji wako ni wa tofauti
Asante.
Umetisha sana.
kuliko
Umefanya nani video? Video yani.
Video nimefanya na Destro.
Destroy.
Yeah.
Wapi?
Pale Wanene Studios.
Wanene, right?
Yeah.
Yeah, has to be Wanene.
unamsikiliza nani kama inspiration?
I have a lot of inspirations, to be honest. Kwa hapa Tanzania, I would say namwangalia Vanessa katika hustle yake. I do admire JD kwamba amekaa kwenye game for so long.
Yeah.
Yeah, so I'm learning from that. And then nje I have Beyonce, kina Tamar, wako wengi.
Duh, of course, Queen B gotta be there.
Yeah. You know? Yeah.
Nifungulie safe guys, nitakwambia jinsi ya kuepukana na msukumo rika. Queen of House like naitwa Shimi, nitakwambia jinsi ya kuepukana na msukumo rika, peer pressure. Cha kwanza ni of course lazima ukatae ukimaanisha. Kuna ile unakataa lakini unataka, lakini you have to say no. There's no other way ya kusema no alafu unakuwa una mean yes. Just say no ukiwa unamaanisha. Then kitu kingine unaambiwa tell them no, au marafiki zako ambao wanajaribu kukushawishi kufanya kitu ambacho hutaki, ukiwapa sababu maalum ambayo inawaelimisha. Let's say mtu anakwambia twende tukanywe pombe na wewe upendi na hutaki kunywa pombe. So unamwambia eti mimi sitakunywa pombe kwa sababu kesho nataka niamke asubuhi mapema. Hiyo sio sababu ya yeye kuacha kukusumbua au kukunani. Mwambie mimi sitaki kunywa pombe kwa sababu napenda afya yangu na sipendi na vitu hivi na hivi na hivi. So atakuacha kwa sababu umempa elimu na sababu zako ziko zina mantiki. Kingine unaambiwa usikubaliane na usemi ambao anakuambia mbona kila mtu anakunywa, mbona kila mtu anavuta. Yani kwa hiyo ni uwe ni nani usivute, umeona? Usikubaliane na huo usemi, kataa nao, usione kama lakini kama kila mtu anavuta na everything is okay, basi ngoja na mimi nifanye. Usikubaliane na usemi. Kingine pia unaambiwa ondoka na ukae mbali na hiyo company, kwa sababu wakiendelea kukushawishi kila siku, who knows one day na utaingia katika vishawishi. So kaa nao mbali. Alafu cha mwisho pia unashauriwa utafute marafiki ambao unaendana nao. Let's say kama upende watu ambao wanakunywa pombe na kuvuta bangi na kufanya vitu ambavyo si sahihi, basi tafuta watu ambao wanafanya vitu ambavyo vinaendana na tabia yako. That's the only way kuondokana na peer pressure karibu na wewe. Nifungie safe, alafu tuende kwenye short break, we'll be right back.
Ladies and gentlemen, bado tuko na wageni wetu studio na hii ni time ya Freddy Hustle. Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Hawajui.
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 Yeah.
Ni kina nani mwalenga humu ndani hasa?
Hii inazungumzia kwamba ni msichana ambaye niko naye kitambo, tuna haso mpaka tulipofika, ni kwamba hawajui zile haso zetu tulizopitia mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo hata wakibonga nini fresh, si hatuna wenge nao, wabonge watajua.
Mmekutana humu leo.
Yeah, nyimbo
Arusha Moko, yani mmekutana nao wengi
Ndiyo, umeona hicho yako utakuwa kama
ngoma
humu ndani.
500 hivi.
imefanyika Beyond Entertainment pale Dodoma pale.
Okay.
Akapiga Papa ndo kafanya beat, Chupa kafanya Amini pale pale Beyond Pictures ambayo iko pale chini.
Chupa. True that. Press play, press play my brother. Tucheki hapa pia.
Sasa nikaamua kumpa hii hapa kwa sababu yupo Dodoma kule, alafu niliona fresh nikifanya naye hichi kitu tunaweza tukafanya kitu ambacho ni tofauti kidogo, sawa. Kwa hiyo nikadondoka pale Dom, akaja pale Dom tukafanya kitu kama hichi, ndio kikatokea dude hilo hapo ambayo fresh.
Okay.
Mimi nashukuru Mungu kitu kimeisha salama. Mzigo huu hapo jamani, support yenu tu wadau.
Nataka support.
Brother amelinyoosha yani mstari mpaka kwenye support moja kwa moja.
Nakwambia mule mule. Ndio Janjaro, mimi naomba nianze
Janja.
Yeah.
nayo hapo.
Yes.
Mimi nataka kujua bajeti yako ya kuvaa let's say kwa mwezi inakuwa ni shilingi ngapi? Kutokana na pesa unaotengeneza.
Kwa mwezi
Au tupige ya wiki kwanza au?
pia hata siku,
Haya, chali yako kuanzia siku.
yani mtoko wangu wa siku
Juu mpaka chini.
ni hela marapa kibao yani ya show.
Bila sure maraba kibao.
Shilingi ngapi?
Inaweza ikawa show ya mtu iko mwilini yani per day.
Kwamba akiperform au muulize yeye.
Shilingi ngapi? Roughly ilikuwa milioni 4 ama
Nakwambia inaweza ikawa ni budget hata msosi ya wiki ya mtu yani.
msosi ya mama ntilia au sote.
So mama ntilie.
Umekuwa ukiwadisi wasanii wengi sana kwa kupitia huo huo msemo wako kwamba wewe unavaa zaidi ya wengine.
Yeah.
Why? Kwa nini unawataka wasanii ambao maybe hata walikuwa hawakuwazii yani?
Mimi sijamwazia mtu. Mimi nimesema kwamba mimi ndo msanii ninayependeza kuliko wote East Africa.
Ushamtaja Nedi humo ndani.
Hapana, yule alijiingiza, tunasizani kama pia ana deserve kumuingilia.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yule ni jiwe la gizani lilimlenga, kwa hiyo sidhani kama ana deserve kumuongelea.
Okay. Na
Kwa hiyo wao ndo walitoka, ni wao mapovu mapovu, lakini kiukweli kwamba hamna.
baada ya kuongea hiyo kauli, hauishi kama maisha yako yamekuwa magumu hivi kwamba inabidi sasa ushine yani
Yeah.
Kila siku
every time yani.
Sasa mimi kushine si maisha yangu.
kinachofuatia.
Kushine mimi ndo maisha yangu. Yaani hivi ni huwezi ukanikuta niko kifofo.
Kawaida yani.
Yeah.
Nakumbuka mara mwisho nilipokufanyia interview nilirealize muonekano wako ulibadilika na umezidi kudevelop.
Yeah. Yeah.
Kuna maendeleo gani sasa ndani ya Janjaro yani? Nahisi hela yake yote inaishia kwenye nguo tu.
Wala afu unajua kuvaa sio hela, kuvaa ni passion ya mtu. Unaweza ukawa na mahela mengi kama Davido afu hujui kuvaa.
Kwa hiyo ukienda dukani unampa muuza duka passion.
Eh?
Sikiliza Dogo Janja.
Unaweza ukawa na mahela mengi kama Davido afu hujui kuvaa.
E. E.
Eh.
Okay, tuzungumzie ngoma yako.
Yeah.
Hii ni ngoma nyingine ambayo ina biti kama la Hela.
Hela.
Why? Kwa nini biti yake kama Hela exactly?
Ile biti yake sio kama hela, chords ni tofauti ambazo zimepigwa mule. Lakini unakumbuka hata kipindi Mustard anaanza alikuwa anasema beat zinafanana, ni kutokana na maproducer wana ile saini zao. Ushaelewa eh? Wana saini zao. So ile ni saini ya producer Daxo ya kupiga tarumbeta. Kwenye Kidebe alipiga tarumbeta, kwenye nyimbo ya Luludiva kapiga tarumbeta, kwenye nyimbo ya Madi kapiga tarumbeta, na kwenye nyimbo yangu kapiga tarumbeta.
Lakini tarumbeta lako na la Madee linaendana vile hata
So
Mule mule.
afu yote yako mwanzo, afu yote ni tin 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 tin.
hata Kidebe ilianza, mimi ya kwangu ni tofauti kabisa ukisikiliza.
Hey.
Ni code tofauti lakini ina confuse kidogo. Ni mwingiliano labda wa ala kwa maproducer wao wenyewe wanajua, lakini ninachoamini kwamba mimi ni touch za producer.
Okay.
Kwamba ukisikiliza unajua huyu ni fulani kagusa.
Tuicheki hapa sasa.
Yep.
Directed by Anskana, au sio?
Press play.
Yep.
Yeah.
Bwana we, nasikia mlishoot siku 3 siku 4.
Tulishoot miezi kama mitatu hivi.
Miezi mitatu hii video.
Miezi mitatu.
Kwa sababu kwa kila nikienda location naenda na nguo pia 24. Director anachoka ananifukuza, basi tukutane wiki ijayo.
Nitakufananisha sasa hivi. Sasa hivi nitakufananisha.
Narudi tena.
Haki ya Mungu nitakufananisha sasa hivi. Hii. Play hiyo video.
Mimi kuamini. Sawa.
Nakwambia vita ni vita mura, hata kama unagombana na mamako mzazi.
Ni msanii gani ambaye unatamani kumshirikisha kwenye tracks zako?
Jamani.
Napenda kufanya kazi na weusi. Pia ambao nimewataja like kina Jide.
Yeah, yes.
Yeah, it will be nice.
Okay. True that.
Okay.
Dogo Janja umfikirii kabisa eh.
So
Dogo lazima, yani hapa tukitoka ni mwendo wa kuexchange numbers.
Okay.
Yeah.
Ni collab ya nani unaitamani kinoma noma?
Inategemea East Africa, Africa au duniani au Tanzania.
wewe unataka kuanza na ipi?
Wewe tu chagua.
Fresh. Nyumbani hapa mimi na feel sana siku moja nifanye kazi na Fid Q, Dogo Janja, mwanangu kutoka Chuga.
True that, true that.
East Africa.
Unafikiriaje kuhusu ngoma za hawa watu wawili?
Nyimbo zao ni nzuri. Mwanzo mzuri yani. Mwanzo mzuri, usubutu. Unajua kuna watu wengi wako mtaani wana vipaji lakini wamevilalia. Lakini hawa paka wameweza kufika 5 Select, hatuwezi kujua mbanga gani wamepitia paka kufika hapa, kukaa na Vanilla, kukaa na T-Boy. Kuna watu kibao mtaani wanatamani kuja kukaa hapa. Mimi naelewa nimetokea maisha ya mtaani, kwa hiyo mimi naweza kuwapa kuja kukaa hapa. Mimi naelewa nimetokea maisha ya mtaani, kwa hiyo mimi naweza kuwapa big up sana. Yeah.
Hivi ile story unaruka nayo sasa hivi au baadaye?
True that.
Sasa hivi.
Nataka nimuulize nani Janja hapa hapa.
Eh. Eh.
Unazungumziaje swala zima la picha ambayo alipost Ben Pol jana na imetengeneza headlines kinoma noma leo asubuhi na nini na nini?
Ukivaje unapendeza, mimi sivai kitu.
Kwa yani kama Ben Pol havai kitu.
Wewe poa vai kitu.
Kajibu yani mimi sivai kitu.
Kwa yani anapendeza asipovaa kitu unachomaanisha.
Kwa amekujibu yani.
Yani kwamba mimi hata bila bila mbona freshi.
Wewe unaona ni sawa sasa.
Huwezi kujua target ya mtu.
Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu vitu kama vile huwa vinaishi milele.
Swali langu la kizushi.
Oh.
Wewe unaweza ukapiga picha kama ile kwa ajili ya cover yako?
Asi. Kuwaonesha watu na nini umati. Nini narusha.
Unaweza uwezi?
Eti umati.
Mchizi mimi ni shujaa.
Unaweza uwezi?
Ben Pol ni shujaa. Big up sana my man Ben Ben, au sio?
True that.
Ni kwamba mziki umekuwa mgumu kiasi hicho mpaka lazima tutoe nguo ndo nani au inakuwaje?
Hiyo ni swali la hawa sasa ya muziki, yani wasanii sasa hivi wanaamua watoe vitu fulani ili kuweza kupush muziki wao.
La.
Wewe ndio unaanza game na ulikuwepo sasa hivi ndio unatoboa, unahisi vipi?
Itafika level na itabidi uwe that deep.
Mimi nafikiri haina maana yoyote kwa msanii, umeona? Kama msanii Ben Pol ana uwezo sana yule jamaa. Yaani uwezo wake ule unambeba yani. Sio kiki wala nini. Yule jamaa hata live ana perform bwana good.
Kwa hiyo ile kakosea.
Yaani sio kakosea kidogo yani, ameenda wrong sana.
Wrong sana.
Sema nani Songa anasema ukikosa vazi toka uchi. Lakini sio fair kwa Ben Pol. Msanii mkubwa sana yule jamaa.
Unahisi inaashiria kwamba mziki umekuwa mgumu au inaashiria tu kwamba ni njia zingine za kuweka mziki wako sehemu fulani, kitu ambacho amekifanya Ben Pol?
Sijui kama inaashiria mziki umekuwa mgumu, itakuwa labda tu ni uamuzi wake kwamba ameamua kwenda kule, lakini sidhani kama ndio kwamba mziki umekuwa mgumu.
Yeah, kweli.
Yeah.
Sema role model wake nyo John Legend. Si ndio mambo kina John Legend.
John Legend nini?
Eh.
Alright, tuweze kwenye short break. Hiyo ndio story ambayo tulikuwa tunaizungumzia kuhusiana na swala zima ambalo lime make headlines kinoma noma kwenye social networks. Kama ame break the internet hivi eh. Ben Pol kama ame break eh.
Ala, he tried it.
Alafu hata mkubali yani aiki caption anadondosha
Sema yale mafuta.
Wa, ya kwanza jana,
bati.
Sema hizo comment kuhusu mafuta na hizo kamba vipi?
leo kaeka ya pili. Tuenzetu kwenye break and we'll be right back. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. CHEMBA ni time ya kudiscuss ile topic ambayo iko mezani kwa siku leo, na very simple inasema hivi.
Kati ya siasa na mziki sasa hivi, kipi kina kiki na kipi kinapendwa kuliko kingine? Tuanze kwako.
Muziki ni muziki, siasa ni siasa. Kilichotokea ni kwamba walitaka kuchanganya siasa na muziki. Lakini sasa mwisho wa siku muziki ni kitu cha kuendelea, lakini siasa sio kitu ambacho akinaga tamati. Yaani upinzani upo tu yani. Waga wanabishanaga je kufikia muafaka kwamba fulani kainua mikono juu. Ushaelewa?
Yeah.
Ndio ile vita ni vita mura hata kama wanagombana na mamako mzazi.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo muziki una nafasi kubwa pia kuliko siasa.
Okay.
True that. Hapa.
Thank you.
Nadhani madhumuni ya mziki na madhumuni ya siasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tukivigombanisha kidogo itakuwa ni ngumu kwa sababu
So unahisi nini kina kiki kwa wakati huu?
kwa sasa hivi nadhani zote mbili, kwa sababu kuna wengine ambao wataenda katika siasa kupata hizo kiki, alafu bado watataka kusikiliza mziki kujua nini kimejiri katika mziki, wakajiliwaza kutokana na yale ambayo yanatokea kwenye siasa.
Okay, hapa.
Nafikiri kama ilivyo kawaida kwamba siasa na mziki ni mziki ni mziki, siasa ni siasa. Kwa hiyo inapokuja swala la kuvifananisha hivi vitu, ina maana kila kimoja kina take nafasi yake. Kwa sasa hivi mimi nafikiri mziki yani.
True that, true
Okay.
Kwa sababu hata ukifanya show sasa hivi live show, sijui anakuja nani, atakuja hata
that, true that.
Sawa sawa.
Drake, itakuwa kubwa kubwa kuliko.
Yeah, true that. Okay.
Safi. Okay, true that. Mimi nahisi ni muziki pia. Kwa nao baada ya Ben Pol kuamka asubuhi vile, tayari muziki umesharudi kwenye kiki yake.
Oh. Okay. Okay. Mimi nilikuwa nadhani siasa.
Wewe?
Yeah.
Okay.
Yeah, siasa mimi nahisi kwa mtazamo wangu nahisi kama
Takuwa unakaa sana wazee wazee.
Safi. Bwana, asanteni sana kwa kuja kwenye show, mmetisha kinoma noma.
chali yangu mimi najua nchi yangu yani.
Afu mmependeza sana. Sema nahisi Janja akapendeza zaidi au bro. Title yake.
Tibwa, lazima usifie wanawake.
Ndio title yake au?
Janjaro anasema anatafuta mke wa kuoa. So all the ladies mfuateni DM sasa hivi. Alikuwa ananiambia sasa hivi anatafuta DM kutoka kwa Mungu. Sasa wewe unajua kama unajua unatoka kwa Mungu mtafute. John Dogo Janja huyu hapa. Thank you kwa kuangalia show video battle iliyokuwa imeshinda. Nipi?
Hii hapa, icheki right now.
Tukutane next week guys.